Nzuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, pila la leo bwana umelivalia na tai kabisa.
Kwa sababu ulikuwa ni mtoko, unajua siku nyingi tumemisi kidogo. Muda mrefu kidogo umepita na tulikuwa kuna maandalizi ya Klabu Bingwa. Kuna hatua ya makundi. Bahati mbaya kuna mtu kapita katikati yetu ndio hicho kisha kutana nacho kwa sababu yeye ilikuwa sio adhabu yake. Yaani ilikuwa maandalizi ya mchezo wa Medeama. Huyu bahati mbaya kakatisha. Sasa kakatisha kakutana hichi. Kakutana Mazoezi fulani ndio maana umeona leo kaingia huyu katoka huyu, umeona timu imebadilika, rotation wanaita wazungu.
Kama mazoezi fulani. Rotation mmefurahi nayo, mmeenjoy nayo.
Kwa sababu ulikuwa kelele nyingi, kocha afanye hivi. Umeona leo sasa huyu Gomondi kaka.
Kumbe maneno yale ya kwenye press yalikuwa ni kufikisha ujumbe kinyume yake.
Vijana bwana wao wamezidi kuongea ongea, lakini mwisho wa siku kocha bwana ndo ana train nao huko mazoezini, muda wote anakuwa nao. Nani amuingize watu wa gani? Nani amuingize? Umeona hapa Ishwa Boy pale kwenye uwanja wake, umeona leo inapigwa kule, anaokota, anaweka hapa. Safi.
Bwana kocha ni kama alitufungua masikio na akatuziba hivi. Mnataka nimtoe Mzize aingie nani? Mnataka nimtoe Pacome aingie nani? Yaani alituuliza maswali fulani hivi, anajua kumbe anachokuja kukifanya mbele ya Mtibwa. Bwana nimemwona Chasambi bwana.
Umeona wapi?
Ndani huko.
Wananchi hao kaka. Wananchi hao.
Wananchi hao.
Wananchi kaka wana jambo dogo. Kwa hiyo Yaani nakwambia hivi ndugu yangu, sasa hivi duniani hapa au Afrika yote inatizama Yanga.
Nimemwona Chasambi bwana. Okay.
Sasa hivi tukibipu tu. Umeona? Yaani hata tunasema tunakutaka, tunakuhitaji, tunafanya hiki, tunataka kufanya. Yaani wanasema tunataka, yaani sasa hivi hatuna haja ya mascout tena kutafuta wachezaji.
Okay.
Tunaandika kwamba tunataka striker. Basi. Wanakuja. Tunaangalia yule yule yule. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatuna shida. Ndio maana unapokusha kwa timu kubwa, kwa mfano kama umeuliza kwa mfano babu wa Man City au Man United, bado unahangaika tena, mwanzo oh umemnyang'anya airport, umemnyang'anya wapi? Bado una hizo tena. Ushasikiaga huko? Tumefika, sisi tupo huko sasa. Hautotusikia tena tukinyang'anya watu tukimnyang'anya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna chochote kitu ambacho kinaendelea juu ya Chasambi?
Kama umeona leo tumeanza tayari, usajili umeanza. Tumeona leo tumetambulisha mtu leo kutoka majini kule kiungo. Umeona yule kiungo ambao sisi tumewachukulia wenyewe walichukulia poa. Yani wenyewe walikuwa wanamtaka mtu bila hela. Umate. Yani bado wanataka mikopo. Mikopo imani ishaisha.
Kumbe walipeka mkopo kule.
Mkopo eti oh sasa tukuangalie. Unamwangalia mtu, mwangalie tena mtu mguu unasema tunamwangalia nini sasa? Weka hela tuange. Kijana yule pale anapiga makofi anasema mimi nimekuja. Nataka acheze alipocheza anapocheza Baka, anapokuwa Baka mimi nicheze.
Muda mrefu sana sijamuona uwanjani Gift. Leo ameonekana lakini anaonekana baadhi ya mipira mingi sana kurudisha kwa Diarra.
Hiyo ndo utaratibu wa mtu. Yaani utaratibu wa kocha anampangia maelekezo. Mtu ana utaratibu wake uwanjani, kapewa maelekezo. Kwa hiyo kuna Gift Katani ni kwa sababu anayemrudishia iwe Diarra mazoezini anacheza kiungo. Kwa hiyo unaona mpira akichukua Gift anaweka pale nyuma, Diarra ana control, ni ana yaani hakuna shida. Yaani sisi wala hatumlaumu. Wewe unamlaumu tena ndugu yangu? Sasa usimlaumu. Yaani sisi Gift Mauya maelekezo. Ana maelekezo maana kuna muda anaingia, umeona Gift Macha, eti Gift Mauya.
Bwana wewe. Tuna Gift Fred yule anaitwa. Bana wewe nimekiona kiwango bwana cha Skudu Makudubela. Hatari.
Umeona goli? Au umeona kiwango goli umeliona?
Mimi nimekiona kiwango.
Na goli umeliona?
Goli nimeliona.
Sasa muda ambao tunazungumza hapa tunaomba goli ile inarudiwa. Wao wanaliona watazamaji wa shamba wanaona kabisa bana goli linarudiwa, tunazungumza bana ile goli imepigwa pembeni. Akaiokota. Umeona? Alafu kwanza kabla ya kupiga goli kawachukua kwanza watu. Kama yani alipiga pasi ya kwanza akawachukua watu akatani akafanya vitu yani tuko sawa, tuko sawa.
Okay.
Tuko sawa.
Hii inaitwa ni alama nyekundu kwa Medeama hii. Tunaofuataje huu mchezo kutokana na kile tulichokiona leo, rotation iliyofanyika, amekosekana Lomalisa, amekosekana kiungo pale nani huyo Khalid Aucho kutokana na sababu za kikanuni. Tunakiona kikosi gani ambacho kinaenda kuivaa Medeama? Rotation itaendelea au kitarudi kile kile kikosi ambacho wanasema kwamba winning team never change?
Mimi niseme tu kwanza kwa kweli, huu ni mtego. Huyo mashusho alikuwepo hapa. Jumatano sio mbali kaka. Kwa hiyo lazima utumie akili. Kwa hiyo hapa wametoka na gaa. Yaani wametoka patupu yani. Yaani wanashangaa sasa wanamkaba nani kwa sababu wale ambao walikuwa bana hapa ndo wachezaji wa benchi labda au hawana uwezo.
Lakini ndo walomfunga mtu goli 4 leo hapa. Sasa hii ligi ya aina gani? Yaani wanashangaa hawa watu wa aina gani hawa? Kwa hiyo mimi nasema tu hizi ni salamu kwao. Na tuambie kweli tunajua wana timu nzuri, wapo na ushindani mzuri na sisi kuna grupu moja, na wote tunahitaji nafasi. Ila sisi point tatu za muhimu sana kwenye uwanja wa Taifa Jumatano tunazihitaji. Yaani yote wafanye yote yale, ila mwisho wa siku yaani wacheze mpira wape angani, ila 3 point lazima watuachie, tuende na mambo mengine. Tuna uhitaji wa pointi 3.
Hivi Yanga akicheza kiwanja gani ambacho anaenjoy sana kati ya Taifa na Chamazi?
Viwanja vyote tuna enjoy, ila kuna ligi tuna enjoy sana tukiwa hapa.
Okay.
Kwa sababu hapa tukiwa hapa goli zinapatikana nyingi kidogo. Nyingi zinapatikana kidogo, tuna fly mara nyingi. Unajua kuna ile sio wenzetu wakishangilia go! Itarudi wapi, itarudi wapi, itatokea wapi, itatokea wapi? Lakini sasa hivi tukishangilia go, tunakaa tunashangilia tena, tunashangilia tena, tunashangilia tena. Yaani mpaka mashabiki wanasema sasa inatosha. Umeona? Lakini Taifa pia kutokana na uwanja mkubwa mpana tuna enjoy zaidi kuna mechi za kimataifa.
Okay.
Yani uwanja wa kimataifa unaona kabisa kina Nondo, unaona kabisa wana enjoy, wanafurahia. Uwanja unawataka. Kwa hiyo mimi niseme tu kiukweli, ligi nzuri, tumeanza kuona kabisa nini kinatokea, na tunashukuru kwa sababu Karia amesema kwamba kuna VAR inakuja Tanzania kuna ligi yetu. Mimi nampongeza sana kwa hilo pamoja na kamati yake, lakini nashauri au naombi mimi moja, kama itampendeza zaidi rais wetu wa mpira, itapokufika tu ile VAR nchini afanye marejeo ya mechi zilizopita Ehe.
kwanza. Alafu ndio ianze kutumika rasmi.
Yani afanye marejeo ya mechi zilizopita, alafu utengenezwe msimamo sasa.
Sasa VAR haipo, haikuwepo uwanjani, inarejewa vipi?
Afanye marejeo tu, watu wataalamu si wapo wa kuendesha ile mtambo wapo. Kwani VAR si wataalamu?
Shida yako nini?
Nataka mechi mtu ashinde.
Tukazie hapo hapo. Unataka
mtu ashinde mechi zake. Yaani kama mtu alishinda mechi apate haki yake. Kuna watu wake, watu wamepata dhuluma. Wamedhulumiwa.
Okay.
Mpira umetoka, imeingia goli. Mpira penati kadaka, waambiwa arudie. Watu wapo 18 goli. Yaani kwa hiyo mimi naomba tu Karia kweli kwa ile rais wangu wa mpira, mimi nikuombe. Umewaza vizuri pamoja na kamati yako ya michezo. VAR ikija Tanzania basi naomba Mechi hizi sio nyingi.
Zirudiwe mechi zote.
Unajua bado hajacheza mechi nyingi.
10 10.
10 tu. Yaani bado 10, 11. Kwa hiyo mimi naomba hizi zifanye marejeo mechi kubwa hizi zirudiwe. Ikiwezekana za hawa kubwa.
Okay.
Kuna mtu anagombea kushuka daraja. Na kuahidi.
Bye, nikushukuru sana.